Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Hii ni shauku yangu. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba hakika litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mtu mmoja kwa maneno yako rako seke ya dereba sheke ya de riko saya tere makaseke ya tere mashendere maya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, acha neema yake, acha uaminifu wako, acha kibali chako kiwe sababisho la kugeuza maisha yetu. Acha mkono wako ukahusike. Ninanyamaza ukatamke, ninanyamaza ukaumbe, ninanyamaza ukainue, kwa maana katikati ya nyumba yako wengi wamekuja wakiwa na shida, wengine tuna misiba, wengine tuna vilio, wengine tuna majonzi ya kila aina, lakini Bwana, acha ukawe faraja kwa kila mmoja. Nitumie kama upendavyo kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Leo nataka nizungumze neno tu moja tu. Lile jaribu unalopitia lisikufanye ukaiacha njia. Lile unalopitia lisikufanye ukaiacha njia. Nilipokuwa nikiangalia waandishi wote walioandika kwenye kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna aliyekuwa na jaribu lililofanana na mwenzake. Na kama utakuwa ni mtu wa tofauti, kama utakuwa hauwezi kuliangalia jaribu lako ukaliona ni lako, ukataka kufananisha na wengine, lazima utaanguka. Utaanguka, utashindwa, kwa sababu kila jaribu lina nafasi yake. Mzee Pallangyo ana jaribu lake, Chaula ana jaribu lake, Mama Msaki ana jaribu lake. Kila mtu anajaribu sawasawa na kiwango alichoitwa. Na kama kuna mtu anaweza akakupa jaribu lake, hauwezi kulibeba. Mwambie jirani yako, nikikupa langu ubebi. Mtikise, mwambie nikikupa langu ubebi. Alafu mwambie na wewe ukinipa lako sibebi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana kiwango chake, kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana hatua zake, na kila mtu ana nafasi. Lile jaribu lake lina nafasi anatakiwa kwenda. Na kama hautaliangalia hilo jaribu kama kitu cha kawaida, ukaliona kama kitu kikubwa, badala ya wewe kulishinda, litakushinda. Na wengi tumeshindwa kusogea mbele, wengi tumeshindwa kuinuka, wengi tumeshindwa kuvuka, si kwa sababu jaribu unalokutana nalo ni zito, ila umeliangalia kwa uzito kuliko linavyoonekana. Na kama utaliangalia kama kitu cha kawaida, kama kitu kisichokuwa na nguvu, kama kitu kisichokuwa na uwezo, ukamwona Mungu wako ni mkuu kuliko jaribu unalopitia, maanake Mungu atakushika mkono. Wakati mwingine tumeshindwa kuvuka, si kwamba Mungu hayupo, si kwamba hatuna uwezo wa kushinda, si kwamba hatujaandikiwa kushinda, ila ni kwa sababu sisi tumekaa tunaliangalia jaribu badala ya kugeuza macho yetu, badala ya kuliangalia jaribu tumtazame Bwana. Tunapomtazama Bwana hatutauona uzito katika lile unalopitia. Mwambie jirani yako, usiliangalie kwa uzito huo.
Tikise tena, mwambie usiliangalie kwa uzito huo. Mwambie lione kama dogo. Mwambie walione kama halitakuangusha. Nataka tuangalie kitabu kile cha Ruthi, mlango ule wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Tumeanguka, tumeshindwa kuvuka, tumeshindwa kushinda. Si kwamba Mungu hayupo. Naomba kamhudumie huyo kule nje. Unamnyanyua, ni wakubeba sasa, najua aliko hapo mwanangu. Sio wewe. Mwacheni tu, kazi ya Mungu ndio tunakwenda, tutahudumia, mwada anatuhudumia. Usilitazame tatizo lako kama tatizo kubwa. Kwani hujawahi kuona? Mnaugua wote malaria, mwingine anatundikiwa dripu, lakini mwingine kawaida tu akimeza mseto inaisha. Hujawahi kuona? Wote mna malaria hiyo hiyo, mwingine anatundikiwa kwinini, lakini mwingine akimeza nini zile inakwisha, lakini ni malaria ile ile. Na kila mtu anabeba jaribu, kila mtu anakutana na jaribu sawa sawa na kiwango cha imani yake. Na ndio maana Biblia inasema ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Tazame, hebu mtikise jirani yako, mwambie nguvu zako ni chache au ni nyingi. Mtikise tena, mwambie nguvu zako ni chache au ni nyingi. Mtazame tena, mwambie nguvu zako ni chache au ni nyingi. Mwambie ingekuwa ni nyingi usingezimia. Ingekuwa ni nyingi usingekata tamaa. Ingekuwa ni nyingi usingevunjika moyo. Ingekuwa ni nyingi usingekuwa ni mtu wa kuzira. Na tunapotazama hili jambo lazima uliangalie kwa njia nyingine, kwamba Meleki alimwoa Naomi, si ndivyo? Na alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Jaribu ambalo lilifanya yeye ahame mahali alipokuwa ni njaa. Na katika vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukafanya maamuzi magumu ni njaa. Na ukiwa na njaa unaweza ukala chochote, kwa sababu unachotaka ni ushibe. Na unapokula chochote unaweza ukavamia hata sumu. Lakini nilichojifunza kwenye neno hili, Biblia inasema akahama yeye na mkewe, anakimbia njaa. Maanake jaribu la hii familia halikuwa fedha, jaribu la hii familia halikuwa shamba, jaribu la hii familia haikuwa nyumba, jaribu la hii familia halikuwa watoto. Hiyo vyote alikuwa navyo, lakini jaribu kubwa lilikuwa linasumbua ni njaa. Wakaondoka wanaelekea kwenye nchi ya Moabu. Wanapofika Moabi, Biblia inasema walikimbia jaribu la njaa, likaibuka jaribu lingine la kufiwa na mume. Mwambie jirani yako huwezi kukimbia majaribu. Mtikise tena hivi, hebu mguse, mwambie huwezi kukimbia majaribu. Mwambie jaribu halikimbiliwi, halikimbiwi. Jaribu unakabiliana nalo mpaka utakapoliangusha. Na watu wengi wamekuwa katika mazingira magumu, si kwa sababu nyingine, ila ni kwa sababu wao kama wao wamekuwa wakikimbia jaribu. Nikikaa na mama Msaki akinikwaza, sitaki kesho kukaa karibu naye. Hata huyo utakayekaa jirani naye atakukwaza pia. Maadamu ana mdomo, maadamu ana akili, maadamu ana ufahamu, maadamu anaongea, atakuwa jaribu kwako. Na kila mtu Mungu amempa jaribu sawa sawa na mahali ulipo. Ukiwa mchungaji utapata jaribu sawa sawa na wito ulionao. Ukiwa mzee wa kanisa utapata jaribu sawa sawa na wito ulionao. Ukiwa shemasi utapata jaribu sawa sawa na wito ulionao. Ukiwa mwombaji utapata jaribu sawa sawa na wito ulionao. Lazima ujue ya kwamba umeokoka. Kuokoka sio Na mume. Jaribu la pili. Alifikiri ameikimbia njaa, linaibuka jaribu la kufiwa na mume. Anafikiri jaribu la kufiwa na mume limeisha, linakuja jaribu la tatu la kufiwa na watoto. Wakafa kwa pamoja, wakafa pamoja wote, akabaki na wakweze. Na katika wale wakweze Biblia inasema alikuwa hana mtoto. Ungekuwa wewe ungefanya maamuzi gani? Ungekuwa ni wewe umekutana na hilo jambo, umekutana na msukosuko huo, kama tu ulipo kwenye jaribu dogo tu la kawaida la kukosa chakula, mitaa yote inajua. Kama uko kwenye jaribu la kutukanwa na mama mkwe, mitaa yote inajua. Kama upo kwenye jaribu la kupishana na mmeo au na mkeo, mitaa yote inajua. Yangekuwa haya yamekufika wewe, ungefanya nini? Tunapita kwenye majaribu mengi, lakini hutakiwi kuliona lile jaribu kwamba litakuangusha. Unatakiwa uone kwamba wewe utaliangusha lile jaribu. Na silaha kubwa ya kuliangusha jaribu linalokusumbua ni kukaa kimya. Ndio maana Yakobo akasema jaribu halikutupata isipokuwa lililo kawaida yetu. Jaribu lolote unalokutana nalo, jaribu lolote ambalo unapishana nalo, jaribu lolote ambalo unakutana nalo, wewe unachotakiwa ni kulifesi, ni kulitazama mpaka uvuke, maana hakuna shortcut ya jaribu. Kama amelileta Mungu, tembea Dar es Salaam nzima, lakini bado litasimama. Jaribu halimuogopi mtu yoyote. Kama Yesu mwenyewe alikutana na jaribu, wewe ni nani? Kama Paulo aliyehubiri Injili kwa nguvu zote alikutana na jaribu, wewe ni nani? Niko tu kukuambia neno moja. Jaribu hili ulilokutana nalo mwezi wa 4 huu, pambana nalo ulishinde kabla hujaingia mwezi wa 5. Kama ulipambana na jaribu la hasara, pambana nalo kabla hujaingia mwezi wa 5. Kama ulikumbana na jaribu la magonjwa, pambana nalo kabla hujaingia mwezi wa 5. Kama ulikutana na jaribu la aina yoyote, pambana nalo. Tunapoingia mwezi wa 5, tunangoja jaribu lingine ambalo litatupeleka kiwango kingine. Naomi anarudi, anamwambia binti zake, kuna mtu namtaka pale, ndio maana anakwenda. Anawaambia binti zake wale wakwe zake, sina tena mtoto wa kuwaoa, nendeni mkaolewe. Lakini ananitia moyo mtu mmoja anaitwa Ruthi, akasema popote utakapokwenda nitakwenda na wewe. Haijalishi una mtoto, haijalishi una mtoto, haijalishi nitaolewa, haijalishi sitaolewa, popote utakapokwenda nitakwenda na wewe. Wala yani usimuulize chini chini, muulize wewe, mtikise, mwambie wewe ni faraja kwa mama mkwe na baba mkwe, au ni mbingili kwa baba mkwe na mama mkwe? Ruthi anakuwa faraja. Ruthi anazungumza, anamwambia mama mkwe, najua una mtoto lakini nilimpenda, haijalishi nini kimetokea, nitakwenda nawe moja kwa moja, haijalishi hakuna atakayenioa. Naomi anamaliza kazi, lakini Ruthi anamuonyesha upendo. Kinachoniumiza mimi kwa Naomi, wakati anaona amepoteza mume, amepoteza watoto, amepoteza kila kitu, anarudi na neno lake gumu sana. Tuangalie kwenye haraka haraka, tuangalie kitabu cha Ruthi 1:20, anasemaje?
Ruthi 1:20, Biblia inasema, akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Sana.
Hapo hapo. Umeona? Hajarudi, anasikia habari njema kwamba kule alikotoka ni wakati wa watu wamefanikiwa, ni wakati wa vyakula vipo. Anarudi sasa, wanamwita Naomi. Usiniite Naomi, niite Mara, maanake uchungu. Wale wa Musoma wanaelewa hili neno. Bwana, siku ile tunaenda Mara kumzika mama, si nilikuta ule mto, nikatamani nishuke niuangalie, angalau nikata hata kamti ule mti uwe mzuri, kwa sababu wote wanaokunywaga mto Mara vita haviishi kuchinjana, kwa sababu mti wenyewe unaitwa nini? Mara, maana yake uchungu. Ndio maana kuna Nyanchoki, Nyancholi, hawakomagi wale Nyanchoki na Nyancholi na kwenu ndio hao hao tu. Kwani Mchaga na Mpare si wanakaa mkoa ule ule? Ila kwa sababu upande huu mmoja kuna katatizo, mimi sio habari. Sema Wakuria ni wafujo, lakini Wajaluo wanaongoza kwa kuoa na kurithi wake walioachwa. Na Mjaluo akiokoka lazima umwangalie kwa macho mawili, kaokoka kweli, anaigiza. Na ukimuuliza anakuambia kawaida yetu, asili yetu kuwa na wake wengi, babu yangu alikuwa na wake wengi. Wewe ulikuwa nao enzi hizo. Yesu alikuja kuvunja kuweka mpaka kwamba hatutakuwa hivyo. Lazima ujue. Na wewe lisikutoe kwenye mstari wa kumpenda Mungu. Nakusubiri mwanangu.
Kutoka 15:25 Biblia inasema, naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
Yeah.
Basi
Naye akamwonyesha mti. Maana yake ule mti, mto ukisoma pale juu ulikuwa unaitwa Mara, maana yake nini? Uchungu. Alafu Mungu anazungumza na mtumishi wake, chukua ule mti uweke katika huo mto na maji yatakuwa na nini? Matamu. Leo Mungu amenituma kwako kwamba utakapobeba jina la Kristo ukaliweka katika kile unachopitia, mateso yako yatakoma, mateso yako yatakoma, uchungu wako utaondoka, uchungu wako utaondoka, uchumi wako utakuwa. Wewe sio wa hivyo. Mtikise jirani yako, mwambie wewe sio wa hivyo. Mtikise tena, mwambie wewe sio wa hivyo. Mwambie wewe upo kiwango kingine, ila tu kuna figisu figisu imetokea hapo kwamba wewe unaliogopa jaribu. Mwambie unatakiwa jaribu la kwanza likija unakanyaga, unasema ninasubiri lingine. Likija la pili unakanyaga, unasema nasubiri lingine, la tatu unakanyaga. Mwisho wake wewe hautaogopa jaribu, ila jaribu litakuogopa wewe. Na vijana wa siku hizi wana akili. Ukiona vijana wanakuja wengi kwako, wana mission yao, lakini wanataka kuja kuangalia chakula kinapikwaje hapo nyumbani. Siku wa kila ugali ngumu. Sasa huo ugali na pilau mwambie apike, utahisi makande. Ninyi chekeni, wako humu humu. Wako humu. Wako humu humu tumo. Kupika ngumu. Kupika pilau makande. Anaambiwa apike ndizi, anachanganya huko huko njugu mawe, nyama. We, si hivyo. Anaambiwa apike mchicha, unakuta umekuwa tope. Ngoja niweke kitchen party kidogo kabla sijamaliza. Yaani mchicha unakuwa tope. Yaani ukiweka hivi ni tope. Sio mchicha tena, hauna hata thamani tena. Ngoja nitazameni vizuri. Haufai. Umekuwa uji. Asante mama Msaki. Halafu dada yuko raba baba Naomi anarudi baada ya kuona njaa imeisha. Mwambie jirani yako, unapoona umefika mwisho, usiogope kumrudia Mungu. Mwambie hata kama umepita kwenye misukosuko mikubwa, kwenye majaribu mengi, mrudie nani? Mungu. Na ndio maana unakuta leo wamama wengi sana wanataka maombi. Mume wangu hanywi chai nyumbani, mume wangu hali chakula nyumbani. Wewe unaweka maji huko na majani ya chai unachanganya umumu. Anaenda pale Tandika pale kwa mama ntilie, chai ile ina Eriki, chai ile ina karafuu, chai ile ina Abdalla Yasini. Halafu haya maji yako wewe ndiye anayotaka wewe. Halafu unatia mle ndani kwa jina la Yesu, atakapokunywa Bwana muonekanie. Leta chai, wewe mchawi kabisa wewe. Mchawi kabisa. Wewe mchawi kabisa. Amuonekanie wapi? Silete wanga. Yaani ikiwa nzuri jamaa atakaa tu anywe. Au mzee Baraka nimekosea? Nani asiyetaka kitu kizuri? Eti Baraka hutaki kitu kizuri? Sasa Mama Baraka, umesikia jamaa anasema anataka. Eti ukiuliza kule kwetu nilimkuta mama anachanganya maji na mafuta na maziwa na majani huko huko. Jamani, sawa tuliishi zamani, saa hizi tusiwe wapya. Maana siku hizi hata chai inaungwa. We, unakuta mimi nishachoka, kwani mimi na mzee Pallangyo si wazee, ataenda wapi? Wanaendaga. Tutoke kwenye uzamani. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni zaidi ya kuwa mjanja. Majaribu yasitufanye tukaishi maisha ya nini? Ya kawaida. Ishi kwenye kiwango kile kile. Mimi huwa nawaambiaga watu, hata kama naishi maisha gani, kuna siku itafika naishi maisha zaidi ya hapo nilipo. Nahitaji nimuone Mungu. Wewe hebu tuwe wa kweli kabisa. Hata chai kama ni mvivu tu chai, chakula si ndio shida kabisa. Unakuta mtu ukienda kwa mtu unaogopa hata usile ubwabwa, ukichota unanyanyuka na kijiko, ukiweka na kijiko. Sasa sahani zetu za kupasuka huwezi kugonga ka ka ka. Jamani, wokovu ni zaidi. Si tunatakiwa tuwe tunaona mbali. Nikija kwako nikaribishe, sio unanitisha. Umeelewa ninachosema mimi? Kuna majaribu, haya ni majaribu tunayojitakia wenyewe wapi? Nyumbani. Na ni washauri tu na ninyi yewawi. Mwe mnakaa na wabinti kupika nini? Kujitahidi kupika pika. Watarudi wengine. Niliwahi kuona kipindi fulani mahali binti anaolewa ndio anaenda VETA kujifunza kupika. Sasa VETA utajifunza kupika, mama yako hakukufundisha, ina maana mama yake hana nini? Akili. Na nimeona kwa macho haya, na Mungu ni shahidi. Nimeona. Sasa kama Lilian hawezi kupika, kuna umuhimu gani sasa? Alafu tunasema tunahitaji mama bora, mke bora, sio bora mke. Tutapataje huyo mke? Na Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumjua? Ni yule anayemuoa. Sasa huyo anayekuoa kama CV yako kashaitumbukiza kwenye damu, kwenye shimo, hebu niambie utatobozea wapi? Unakuta mwingine yani amefunga sabufa kifuani, anaongea unahisi hata redio cha mtoto. Majaribu mengine tunajitafutia sisi, la Mungu litaondoka, ili lako binafsi. Ndio maombi nataka upambane nayo wewe, kwamba yatosha. Nilikuwa mzembe kwa watoto wangu, sikuwafundisha kupika, hata mambo mengine hakufanya. Nilipokuwa na mfanyakazi wao walikuwa wanakaa kama bosi, wanaweka miguu juu ya kiti. Sasa Bwana nisaidie hili linitoke.
Hujawahi kwenda kwenye familia nyingine, baba mama, watoto wako kwenye TV, binti ya kazi anakukuruka huku ndani. Ni kweli eh? Wewe unafikiri unamjenga huyu mtoto wa kazi, unafikiri kwamba unamtesa. Akitoka pale pia huwezi kusikia mgogoro kwenye ndoa yake, ila shughuli wewe na uzao wako. Wewe si unajifanya wanasoma, atarudi na karatasi lakini sio cheti. Lazima tubadilike, kanisa liwe tofauti. Ule upendo wa Ruthi kwa Naomi ulimfanya Ruthi akaona mambo makubwa. Ruthi hakubaki bila mtoto, Bwana akaja akampa mtoto. Soma, nisaidie kitabu cha mwisho pale 4 mstari wa 16 na 17. Lakini unapoondoka nataka uandike kaandiko haka ili nimalize na wewe vizuri. Unajua kila kitu natamani kifike mahali pake. Yakobo 3:11, Wafalme 2, Wafalme wa pili 14:26, alafu Ruthi 3:16 na 18, alafu Ruthi 4:16 17. Lakini pointi yangu iko kwenye hako kaandiko nilikokuambia mwanangu, nisaidie. Ruthi 4:16 mpaka 17. Kila mtu aondoke vizuri. Wangapi wamenielewa tangu naanza kwamba kuna jaribu analeta Mungu, kuna jaribu ambalo umelitengeneza wewe, alafu kuna jaribu la zile mbigili zilizokuzunguka. Hili la mbigili zilizokuzunguka tunaweza tukapambana nao kwenye maombi likaondoka. Hili ulilolitengeneza wewe mpaka uamini kulivunja mwenyewe.
Ruthi 4:16-17 Biblia inasema, basi Naomi akamtwaa yule mtoto akamweka kifuani pake,
Yaani kwa lugha nyingine, Ruthi Mungu akampa mtoto kwa Boazi. Alipopata mtoto, Ruthi akamchukua yule mtoto akamweka kifuani kwamba amepata faraja. Tikisa jirani yako mwambie leo Mungu atakupa faraja. Tikisa tena mwambie Mungu atakupa faraja. Tikisa tena mwambie Mungu atakupa faraja. Tikisa tena mwambie Mungu atakupa faraja.
akawa mlezi wake.
Hapo hapo. Kama Ruth asingestahimili, akavumilia, akaondoka na Naomi, matumaini si yalikuwa yamekwisha. Mwambie jirani yako kinachokuzuia wewe usione Bwana, usimuone Bwana katika hili unalopitia, upendo wa Mungu ndani yako umeuacha. Mungu kanisani. Jiunganishe na Mungu unapokuja hapa, usijiunganishe na mtu. Nataka niombe, nataka tu kila mtu, ni siri yako. Kuna mambo yamekaa moyoni umeshindwa kuachilia. Nataka tuinue mikono tumwambie Baba, yatosha.